Miongoni mwa mambo ambayo kwamba binadamu yanamtoa katika kuisahau hii nafsi yake, kuto kuifanyia muhasaba, akaiwacha mpaka ikafika wakati kwamba nafsi inamuamrisha machafu. Miongoni mwa mambo hayo ni binadamu kuwa na ghafla iliyokuwa kubwa katika maisha yake. Ghafla ikikupata wewe binadamu, unaisahau nafsi yako kabisa. Na ghafla zinazompata binadamu katika haya maisha ya kidunia, Qur'ani imetuthibitishia na ikatunukulia aina mbalimbali za ghafla ambazo kwamba zinampata binadamu. Ghafla maana yake nini? Ni kusahau. Anasahau kwamba ana nafsi yake yenye muamrisha machafu, anasahau kwamba nafsi yatakiwa ifanyiwe muhasaba. Lakini kitu gani kinachompeleka kwenye hiyo ghafla mpaka akaisahau nafsi yake? Binadamu kusahau lengo aloletewa katika hii dunia. Unalisahau lengo lako, linakutoka, unaikimbiza dunia, unakwenda nayo mbio katika kukimbiza dunia. Leo uko hapa, kesho uko kule, leo uko tayari kudhulumu huyu, kumchukulia cha yule. Ghafla imekupata, unaipenda dunia mno mpaka unaisahau nafsi yako. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hisabu za binadamu zimewakurubia, imefika karibu mno kwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hali ya binadamu mwenyewe, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, yuko katika ghafla mno kuisahau nafsi yake na kuzikanusha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.